Hatua hiyo inacheza dhidi ya Uganda. Neno lako ni lipi kuelekea kwenye michezo yenyewe kwa Tanzania?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hatua hii. Tunashukuru sana, lakini pia tunapongeza vijana wetu kwa kuweza kupambana mpaka wamefika hatua hii. Mara nyingi mashindano haya tumekuwa hatupati matokeo mazuri, lakini mwaka huu nina imani kabisa vijana wetu watafanya vizuri. Ile tabia ya kwamba tukikutana na Uganda huwa wanatufunga, hasa kwa wanatufunga kwao, mimi najua kabisa kwa jinsi nilivyoona vijana wetu na nilivyoongea na baadhi yao, na Mwenyezi Mungu ikimpendeza, nadhani kesho tutapata ushindi ili tuweze kwenda fainali. Kitu kikubwa tu wa Tanzania waiombee timu yao, waisapoti. Tunapokuwa kwenye mashindano, hasa mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu, lakini kwa mechi ya kesho itakuwa na matokeo mawili tu, kwa sababu ni mechi ya nusu fainali, lazima apatikane mshindi.
Katika upande wa utawala mambo yote yako sawa sawa?
Sisi kama shirikisho, sema kweli kila kitu kiko sawa. Toka tumeondoka nyumbani tumejipanga vizuri. Matakwa yote technical bench iliyohitaji na viongozi wa msafara walikuwa wanatuelekeza tumeyafanya. Kwa hiyo sisi kama shirikisho tumefanya katika sehemu yetu, tunaachia wachezaji sehemu yao, lakini pia na Mwenyezi Mungu naye ana sehemu yake.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumeamka salama. Tumekuja kufanya mazoezi yetu ya mwisho leo katika uwanja ambao tutatumia kesho. Lakini kubwa ni kwamba ni vitu ambavyo tulivyokuelekezana, kikubwa katika mechi za mtoano mnakuwa mna game plan ambayo inaendana na mechi yenyewe. Kwa leo kubwa tuweze kuangalia na kujaribisha game plan yetu ya kesho kwamba tutachezaje, tutafanyeje ili mwisho yote kupata matokeo yaliyo mazuri. Ndio ilikuwa kubwa katika mazoezi yetu ya leo.
Watazamaji kiufundi Uganda ambao pia ni wenyeji wa mashindano.
Kwanza kabisa tunawaheshimu Uganda. Tunawaheshimu kama wenyeji na kubwa tunawaheshimu kama timu ambayo ndio wenyeji wa mashindano haya na timu nzuri mpaka wamefika hapo. Inaonekana kabisa uwezo wao ni mzuri. Kwa hiyo kubwa kwenye hilo tunawaheshimu. Lakini naomba niseme kitu kimoja tu kwamba kwa kuwa tumekuja kushindana na tumejiandaa kushindana na kesho tuko tayari kabisa kushindana na Uganda na mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Lakini kiufundi mchezo wenyewe unautazamaje?
Kiufundi najua ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, ambayo itakuwa imejaa kiufundi kutokana na timu yao inavyocheza, sisi tunavyocheza. Wao wanatumia zaidi ufundi na sisi tunatumia zaidi ufundi. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kuwa ni mechi yenyewe ni ya mtoano, hata game plan zetu zitakuwa zinalingana katika kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi ya mtoano.
Ndio kusema unaingia na plan tofauti na hatua ya makundi.
Ndio maana yake kama nilivyosema mapema kwamba mnapocheza ligi mnakuwa na plan, game plan yenu ni nyingine, lakini mnapocheza mechi ya kutoana ambayo ni knockout na game plan yake pia inabadilika. Labda niseme kitu kimoja tu, tumewaangalia uzuri wao na mapungufu yao. Yale mazuri yao tutaenda kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunapunguza kiasi kikubwa, na yale mapungufu yao tutaenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba kwa mapungufu ya kwao sisi tunafaidika na mapungufu yao. Alhamdulillah vijana wako vizuri isipokuwa mchezaji mmoja tu, Shenko Athmani Miraji, ile enka yake siku ile alipopiga chini bado anaendelea vizuri na matibabu. Sasa tujajua mpaka kesho atamkaje, lakini leo ameamka vizuri na daktari ameshauri kwamba leo apumzike. Tuombe Mungu tuone mpaka kesho itakuwaje, lakini vinginevyo wote wako vizuri na wako tayari kabisa kupambana kesho. Kama kawaida yangu na kama kawaida yetu wa Tanzania, uzalendo wetu, dua zetu kama ilivyokuwa katika mechi zetu za mwisho, basi nafikiri kama ni dua basi ziongezeke zaidi. Watanzania na uzalendo wao, naamini kabisa tutafika mahali wote tutaruka kwa pamoja na tutacheka kwa pamoja.
Mwenyezi Mungu tupo wazima, wote wachezaji wote wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tufanye mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa nusu finali. Basi kesho tutaweza kupambana ili tupate kuingia finali.
Ni fainali yako ya kwanza ukiwa na timu ya taifa, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa fainali yao ya kwanza, labda ni hali yenu kuelekea mchezo huu?
Morale ipo juu kabisa, tena ipo juu zaidi, wachezaji wote tupo wazima, tunashukuru Mwenyezi Mungu, maelekezo tumeelekea kwa mwalimu vizuri. Basi kesho tuombe Mwenyezi Mungu tuweze kupata pointi 3.
Nadhani huu ni wakati sahihi kuandika historia mkiwa na timu ya taifa.
Ndio wakati wetu sahihi, na siku wote wengi vijana, basi tutafanya kesho kazi yote, tupo mwalimu, tutaweza kuwa nusu finali. Kwanza tuweze Kuziba nafasi, wasiweze kupata nafasi wala wasiweze kumfikia golikipa wetu, basi na imani tutaweza kucheza nao vizuri na tuweza kuwakabili mastrika wao. Yupo mguu anatumia mguu wa show, jina lake simjue. Ndio kesho kuweza kumwangalia kwa sana na kuweza kumkabili.
Under 17, kila la heri kwa Kilimanjaro Stars.
Asante. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Toka uongozi wangu umeingia, mambo tunaongea na wachezaji ni ya kwetu na wachezaji. Sidhani kama mshawahi kunisikia nikitoa ahadi yoyote. Na ndio utaratibu wetu. Hayo masuala ya ahadi yapo kwa wengine ambao wameshatoa, wameyasikia, yanatosha. Hayo mengine tunabaki sisi na wachezaji wetu.